Haleluya. Au kae kwa dakika chache. Kwa dakika chache jifunze tu kwa haraka, alafu tumalizia kuomba. Shanda kasobra dabaya. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Bwana, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima ina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Tutaangalia leo jambo la tatu, jambo la tatu ambalo linaweza kuzuia Mungu asitende jambo jipya anapokuwa anataka kutenda jambo jipya. Jambo la tatu linaloweza kumzuia Mungu asitende jambo jipya wakati ambapo anakuwa ameamua kutenda jambo jipya. Na jambo hili likifanyika, maana yake jambo jipya linatokea. Lisipofanyika, maana yake jambo jipya halitokei. Sema, likifanyika jambo jipya linatokea, na lisipofanyika jambo jipya halitokei. Sasa nataka nikusomea haya maandiko, yatakusaidia. Jambo la tatu ni utii, obedience. Utii. Utii unapokosekana, miujiza itakosekana. Utii unapokosekana, matendo makuu ya Mungu yanakosekana. Ukiona mtu ambaye atembei kwenye kuitii sauti ya Mungu na kutii maongozi ya Mungu, ni mtu ambaye ameshahama kwenye utendaji kazi wa Mungu na kuona miujiza na matendo makuu ya Mungu hata yaona, as long as anategemea kupokea kutoka kwa Mungu. Subiri nikusomee Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Anasemaje? Anasema mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anaweza kawa ana mema tayari ameandaa, ana mambo mazuri tayari ameandaa, lakini mambo haya hauyali kama hautaweka utii kwenye maongozi ya Mungu. Baraka yote ya Mungu ina wajibu wa mtu wa kufanya, na Mungu ana eneo lake la kufanya. Na wajibu wa mtu wa kufanya ni kutii. Wakati mwingine kutii, obedience. Biblia inasema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza. Ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Angalia, sio tu kwa bidii, na ukafanya yote. Anasemaje? Na kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hiyo kutunza kuyafanya ndio tunaongelea utii sasa. Obedience, tunaongelea utii. Maana yake baraka za Mungu zinakuwajibisha utii ili Mungu afanye kile ambacho ameahidi. Kuna sehemu yako na nafasi yako ya kutii. Na pia kinachofanya mtu anatembea kwenye laana ni kukosa utii. Angalia mstari wa 15. Mstari wa 15, hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, anasema lakini itakuwa Usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake kuna watu hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Kuna watu hawataki, wamekataa kabisa kusikiliza sauti ya Mungu. Na wakati mwingine unaweza usiseme nimekataa, lakini matendo yako yanafunua ya kwamba umekataa. Biblia inatoa mfano, anasema kuna mtu mmoja alikuwa na wana wawili na akawaagiza, akamwambia wewe bwana nenda kaninunulie vitu pale Kariakoo. Na mwingine akamwambia wewe bwana nenda pale Magomeni, kuna mzigo niliagiza pale umetoka China, sasa umeshafika huko Magomeni, nenda ukachukue. Yule wa kwanza wa Kariakoo alisema anaenda kwa sababu alikuwa na mambo yake pia anataka kuyafanya Kariakoo. Akasema nitaenda, akakubali kabisa. Yule wa pili aliyetumwa Magomeni akasema, ah, mzee bwana wewe unapenda kutumatuma na mzigo lenyewe hilo ni likubwa, nitahangaika kubeba mwenyewe, siendi. Akasema siendi. Sema siendi. Maana yake alikataa kwenda kule ambapo ameagizwa. Sasa bahati mbaya zaidi, yule aliyesema nitaenda hakwenda. Hakwenda. Inawezekana kuna karatiba kingine alikaingiza au alikatafuta, au basi tu aliamua kumridhisha mzee wake kwa maneno yake na sio kwa vitendo vyake, akaacha kwenda. Imani, hata kama unakiri kwa maneno na haufanyi kwa matendo unachoamini, hiyo imani Biblia inasema imefanyeje? Imekufa. Maana yake chochote ambacho ni maneno yako tu yanakubali na matendo yako hayaendani na unachokisema, hicho kitu kimekufa. Biblia inasema baadaye yule ambaye alikataa akasema, da, ila ngoja tu niende Magomeni. Mzee bwana leo anaweza akaninyima chakula, sijui inawezekana aliwaza hivyo, akasema ngoja leo niende Magomeni, mzee anaweza akaninyima chakula baadaye au akanilaza nje, na ndugu yangu ameshakubali, mimi peke yangu ndo nimekataa. Akachukua boda boda akafuata mzigo karudi. Lakini yule ambaye alisema anaenda hakwenda. Baadaye Yesu anauliza, katika hao wawili ni nani ambaye alimtii baba yake? Na Biblia inasema wanafunzi wakamwambia waziwazi ni yule wa pili. Kwa nini? Kwa sababu utii haupo sana kwenye kuitikia kwa maneno. Utii unaletwa na mwitikio wa vitendo. Maana yake utii ni unaitikia kwa vitendo, sio kwa maneno. Maana yake chochote unachoambiwa, hata kama maneno yako yalikuwa yanataka kusema hapana, lakini matendo yako yakasema ndio, ujue kabisa hiyo baraka ya Mungu ambayo imeahidiwa utaipokea kwa jina la Yesu. Leo nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea neema ya utii katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya utii katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema ya utii katika jina la Yesu. Sasa hiyo 20 mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie maagizo yake yote. Angalia hiyo maagizo yake yote ni kuagiza hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Unajua kuna mahali pengine amesema ameweka njia mbele yako, njia ya mauti na njia ya uzima, njia ya baraka na njia ya laana. Unachaguaje njia ya uzima na kukataa njia ya mauti? Ni kwa kutii. Unachaguaje njia ya baraka na kukataa njia ya laana? Ni kwa kutii. Maana yake namna yako ya kusema nimechagua uzima ni utii. You respond by obedience. You agree by obedience, by obeying what the Lord is telling you. Kile ambacho Mungu anakuagiza unakitii, unakubali kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe mifano tu miwili mitatu kutoka kwa Bwana Yesu ambaye alikubali kutii na kwa sababu hiyo ikapelekea utimilifu wa ahadi na baraka za Mungu ambazo zilikuwa zimeahidiwa juu yake. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 5 ule mstari wa mpaka ule mstari wa 11, Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 hadi ule wa 11, Wafilipi sura ya pili ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 11. Obedience. Kuna watu baraka zenu zimefungwa kwenye utii. Na nikisema utii naongelea prompt obedience, utii wa hapo kwa hapo. Sio tunakuagiza leo unasema nitaenda, jambo tunalihitaji leo, wewe unaenda kesho kutwa. Hiyo na yenyewe kuchelewa kutii ni sawa na kutokutii. Angalia, anasema Wafilipi sura ya pili mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Hiyo nia ni ufahamu, ni ufahamu ambao Yesu alikuwa nao, ni akili ambayo Yesu alikuwa nayo, ni namna ambavyo Yesu aliamua kuiseti akili yake. Aliamua kuseti huku ndani Yesu, kuna namna Yesu aliamua kujiseti. Aliamua kujiseti. Nisikilize tena, Biblia inasema uwe na nia hiyo hiyo kama iliyokuwa ndani ya Kristo.
Nadhani tuweke kwa Kiingereza, tuweke labda Amplified, nikuonyeshe kitu hapa. Have the same mind, uwe na nia ile ile. Biblia inasema uwe nayo. Tafsiri yake ni kwamba asiyekuwa na nia hii, kuna baadhi ya vitu ambavyo Kristo alivifanya na akaweza akavipokea, huyu mtu hataweza kuvifanya na hataweza pia kuvipokea. Anasema hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Amplified. Anasema Amplified. Shanda kasobara. Anasema have this same attitude in yourselves which was in Christ Jesus. Maana yake uwe na mtazamo ule ule, uwe na yani uamue kuwa na akili ile ile, uamue kuwa na ile, si nitumie lugha gani rahisi ambayo unaweza ukanielewa. Amua kuwa na ndani yako kuwa na maamuzi kama yale yale ambayo Yesu alikuwa nayo, akili kama ile ile Yesu alikuwa nayo. Akili hiyo ni ipi? Ni inafuata mstari wa 6 ambaye anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, maana alikuwa kama Mungu, alikuwa sawa na Mungu. Anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake akili hii ni kutokushikamana na kile ambacho unacho ili uweze kunyenyekea na kushuka na kutii mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Kuna mahali pengine utaenda utakuwa una sababu zote za kujiinua. Maji ni mojawapo ya vitu ambavyo huwa navitumia sana kufundisha kuhusu unyenyekevu na utii, kwa sababu maji hata ukayaweka juu ya mlima umeyainua, ni kweli kabisa kwa wakati umeweka juu ya mlima hayatabakia hapo, yatatafuta mahali palipobonyea yakakae hapo. Tafsiri yake ni kwamba maji huwa yanaamua, hata yakijaribu kuinuliwa yanatafuta mahali palipobonyea, paliposhuka, yanaenda yanakaa hapo. Uwe na nia ile ile ndani yako. Hata Mungu akikuinua kiasi gani, amua ndani kushuka. Usiinue mabega. Mungu akikuinua usiinue mabega. Mungu akikupandisha juu usiinue mabega. Usikubali moyo wako ukainuka. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa kuna watu Mungu aliwainua na wao wakafikiri wameinuliwa kwa sababu pia wamestahili kuwa hivyo, na walivyoinuliwa na wao wakainua na mabega, wakaanza kuwatenda watu jeuri. Ajikwezae atashushwa baada ya muda. Anasema akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake unaamua utii na unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake kuna vitu unaamua kuviachia ambavyo ilikuwa ni haki yako kuwa navyo. Kuna vitu unaamua kuviachia ambavyo ilikuwa ni haki yako kuwa navyo. Alafu anasemaje? Bali alijifanya. Kwa hiyo akili pia itakuongoza kwenye kujifanya. Anasema alijifanya kuwa hana utukufu wowote. Hana utukufu wowote, hana ukuu wowote, hana heshima yote, akaamua kujishusha. Anasema akatoa namna ya mtumwa, maana yake akaamua kuwa mtumishi. Huwezi kuwa mtumishi kama wewe sio mtu mnyenyekevu. Mwambie jirani yako, huwezi kuwa mtumishi kama wewe sio mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa mtumishi kama wewe sio mnyenyekevu. Anasema akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Alafu anasemaje? Tena alipoonekana anaumbwa kama mwanadamu. Angalia kinachofuata hapa, anasemaje? Alijinyenyekeza akawa mtii. Maana yake tunavyoongelea pia utii, utii ni mojawapo ya ishara za waziwazi za unyenyekevu. Yoyote ambaye ni mtii, hiyo ni mojawapo ya ishara ya waziwazi ya unyenyekevu. Asiyekuwa mtii ni mojawapo ya ishara pia waziwazi ana kiburi. Ni wengi wenye kiburi sio watii, kwa sababu mwenye kiburi anaamini yeye hastahili kupewa maelekezo, hastahili kupangiwa. Akiambiwa fanya hivi anaona mimi bwana kwa hadhi yangu nilionayo, kwa sehemu niliyofikia, hakuna wa kuniambia kitu tena, hakuna wa kuniongoza tena, hakuna. Unajua ilifika mahali yule Herode baada ya watu kumsifia wakamwambia hotuba hii umeongea kama Mungu leo. Herode mabega yakainuka, akili zikainuka, moyo ukainuka, akasema maana yake ndani ya nchi na uwezo wa kuamua chochote, hakuna wa kuniambia kitu tena. Na kwa sababu hiyo ukiona unaamua kujiinua, ujue either kama sio Mungu ameruhusu ili akuangushe, ujue ni adui ameamua kukugombanisha na mkono wa Mungu na uinua watu. Na kwa tafsiri nyingine, baada ya muda utashushwa chini. Anasema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Sasa naomba nikuelezee akawa mtii hata mauti ina maana gani? Maana yake ni kwamba Yesu aliamua kumtii Mungu hata kwa gharama ya uhai wake. Unaamua kumtii Mungu hata kwa gharama ya uhai. Yaani hata Mungu anakuambia kubali ufe kwa sababu ya mapenzi fulani au kwa sababu ya jambo fulani, unakubali hata kwa gharama ya uhai wako.
Mwingine ni mtii mpaka pale ambapo atapata kazi. Ni mtii mpaka pale ambapo Mungu atampa biashara. Ni mtii mpaka pale ambapo ataolewa. Ni mtii mpaka pale ambapo atapata visa akatoka akaenda nje ya nchi. Ni mtii mpaka pale ambapo atachaguliwa labda kuwa kiongozi. Leo nataka nikupe mtihani, jaribu kuchunguza wewe ni mtii mpaka wapi? Wewe ni mtii mpaka wapi? Wewe ni mtii mpaka wapi? Na hii ni rahisi tu. Unajaribu kuangalia ni mambo gani ambayo Mungu aliwahi kuambia na hukuyafanya. Ni mambo gani ambayo ukiambiwa sasa hivi unaona kama vile unajisikia ndani kahali kakushindana, kakubishana. Wakati mwingine ni ile hauwezi kubishana au kushindana, lakini huku ndani unaumia umia, unafurukutwa huku ndani. Ni mtii mpaka wapi? Siku moja nakumbuka nikiwa kwenye ibada hapa, Mungu akaniambia, nilipigwa somo la dhabihu hapa siku hiyo likanyooshwa vizuri hapa. Nikasikia kutoa vyote nilivyokuwa navyo, kuanzia nguo zote zile nimezivaa, viatu, simu, kila nilichokuwa nacho mpaka saa ya mkononi. Sasa muda wa kutoa ulipofika, mhubiri alivyokuwa, yani mhubiri alivyoanza kuhubiri, somo lilivyoanza tu kolea kolea dakika chache za mwanzoni, nikawa nimeshapata yale maelekezo, toa vyote. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda, nasema au nitoke nje nini? Inawezekana huyu mhubiri nikitoka labda nje, hii sio sauti ya Mungu, inakataa, hii sio sauti ya Mungu, nakataa, niachie kwa jina la Yesu. Baadaye muda unavyozidi kwenda, anazidi kuhubiri, anazidi kuhubiri, anazidi kuhubiri. Ikafika mahali sasa akaitisha. Unajua sio rahisi kumtoa Isaka kama hujawahi kutafuta mtoto kwa shida. Kama umewahi kutafuta mtoto kwa shida, ukatumia mbinu zote, ukanywa dawa zote za Kimasai, ukapewa na zingine za nje, ukapewa na zingine za ndani, ukanywa miti shamba ya kila aina, michungu na mitamu yote kwa pamoja, huwezi ukaelewa ugumu wa kumtoa Isaka. Ndio maana Ibrahimu wakati anaambiwa amtoe Isaka, hakujadili na mke wake wala hakumwambia, alimwambia tunaenda kutoa sadaka. Na kwa sababu anajua Sara anapenda mtoto wake ajengwe kwenye maadili ya kimungu, anapenda mtoto wake ajengwe kwenye masuala ya ibada, akasema baba amkeni mapema. Akadamka mapema, mvalisha mtoto, piga mtoto suti nzuri pale. Mtoto kavaa suti nzuri. Mama anajua anaenda kwenye ibada, baba anajua hiyo siri ya kwamba ninaenda kumaliza nani? Isaka. Lakini mbali na kwamba anakwenda hivyo, na huku ndani ana imani na matumaini ya kwamba Mungu anaweza akamfufua Isaka hata kutoka katika nini? Katika wafu. Kuna masuala mengine yanahitaji utii, usimshirikishe mtu yote. Maana kuna watu ukianza kuwashirikisha wataanza kukushawishi na utapoteza utii wako. Kwenye mambo ya utii nenda peke yako. Hakuna, andika hivi, hakuna wingi katika masuala ya utii. Katika masuala yote ya utii hatuna wingi, hatuna wingi. Sio kasema tulitii wote, hakuna, sio wote. Kwenye masuala ya utii hakuna wingi. Kuna mmoja mmoja, kuna mmoja mmoja. Ndio maana unasikia Biblia inasema Yesu akajinyenyekeza akawa mtii. Sio akawa, akawa. Mara nyingi kwenye Biblia tunavyoongelea utii, na ndio maana ile Mungu anasema ukikubali na kutii, ni wewe ukubali kwanza. Hakuna wingi kwenye masuala ya utii. Tafsiri yake ni kwamba usije ukajiingiza kwenye wingi. Na ukiona wingi unataka kuondoa kwenye utii, achana na wingi, fuata utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na mke wake. Hivi unajua hata Mungu alipokuja kwa hukumu, alipokosa utii, kila mmoja alihukumiwa kivyake. Huyu mmoja alipewa kuzaa kwa uchungu, huyu mwingine akapewa kula kwa jasho. Huyu mmoja akaambiwa uzao wako si utakuwa na hivi na hivi, huyu mwingine akaambiwa michongoma itakuzalia katika nchi. Yaani kila mmoja alikuwa na, hata leo tukifanya kosa moja inawezekana tukaadhibiwa kitofauti. Kwa sababu kuna utii sio kitu cha jumla. Andika pia, utii sio kitu cha jumla, sio kitu cha jumla. Sema kwamba sisi sote au kama taifa au kama kanisa, sio kama kanisa. Obedience au utii unapimwa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana hata siku ile usije ukafikiri kwamba eti Mungu atawaita haya ABC njoni hapa, ABC mlikuwa mnahudhuria ibada, baada ya hapo tunaruhusiwa kwenda. Kila mtu mmoja mmoja atasimama mbele za Mungu na utii wake utapimwa, kazi yake itapimwa. Mungu adili na wingi, anadili na mtu mmoja mmoja. Mungu adili na wingi. Hata hapa kwenye ibada tunaweza tukawa tunaimba, sauti yangu naisikia kwenye mic ni kubwa, za kwenu hazisikiki, ila nikueleze rohoni Mungu anasikia sauti ya kila mmoja aliyeko hapa rohoni, na Mungu anaweza akaongeza sauti ya mtu ambaye anavutiwa nayo. Mimi naweza nikawa natumia mic, lakini Mungu akiona havutiwi na ya kwangu kwa wakati huu, kuna ambaye mwingine anamwabudu katika roho na kweli hapa anaongeza sauti yake alafu anashusha ya kwangu. Ila hapa mtasikia sauti yangu ni kubwa, lakini rohoni Sauti ya yule ambaye Mungu amependezwa naye ndio ambaye Mungu anaikuza. Anatokewa Yesu akiwa kwenye mlima, kwanza akiwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji yuko pale. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sio hawa, sio nyie. Usijipime na wingi, jipime na utii binafsi. Utii ni jambo la kibinafsi, sio jambo la wingi. Anasema akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Tena mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Homo civilians ni watu wa kawaida mno. Unataka kukua kwenye ulimwengu wa roho, tumikia wengi. Yesu anasema sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Kutumika na kutumikia, kutumika na kutumikia. Na anaudhirisha utumishi wake kwa kuwaosha hata miguu wanafunzi wake. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa siri hapo, umeikamata ya kwamba anayekubali kufanyeje? Anayekubali kushuka kuliko wengine na kuwa mtumishi wa wengine kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndo maana pia Mungu anampima mtu ambaye ni kiongozi bora, sio kwa kuinua mabega, kwa kushusha mabega ili wengine wapande juu yake. Sio kwa kuinua mabega. Kwa unashuka ili wengine waweze kukufikia. Yesu alikuwa anafikika hadi watoto walikuwa wanaweza wakapenya, na unatii kwa upendo, kwa kuamua kujitiisha chini ya mamlaka yake. Utii wa hiari. Kwa hiyo utii ni maamuzi. Kwa hiyo mtu asije akasema mi bwana si najikutaje bwana, kila nikitaka kutii najikuta siwezi. Ni uongo, hajaamua kutii. Nakuta mke wa mtu anakuja anasema mimi bwana kila nikijitahidi kumtii mume wangu nashindwa. Hujaamua, sio unashindwa, hujaamua kuweza, ndio maana umeshindwa. Na kwa sababu hujaamua kuweza, hata kama ulikuwa hujaamua kushindwa, ndio umeamua kushindwa hivyo. Mtu mmoja akasema if you kuna kale kausema kanasema you plan, if you fail to plan you have planned to fail. Ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Kwa hiyo ukishindwa kupanga uwe mtii, umepanga kushindwa kuwa mtii. Ukishindwa kupanga kuwa mtii, umepanga kushindwa kuwa mtii. Utii ni maamuzi. Lakini jambo la pili nataka uone, utii ni gharama. Kutoka kwenye maandiko unaona utii ni gharama. Ni gharama. Ndio maana Yesu alikubali kuutoa uhai wake. Ni gharama. Utii utakuingiza kwenye darasa la gharama. Utagharimu wakati mwingine sifa yako, heshima yako. Utabidi uweke mbali utukufu uliokuwa nao, kufanana kule ambako kulikuwa kunakupa kiburi, kunakupa heshima, unakuweka pembeni. Nakubali kutii kwa wakati huo. Utii ni gharama. Ni gharama. Ni gharama. Aya, angalia tena. Utii pia ni matendo. Ndio maana unaona kwenye utii ni matendo sio maneno. Ni matendo sio maneno. Utii ni matendo sio maneno. Kwa nini matendo sio maneno? Kwa sababu angalia hapa, mwanamke anaweza kaja hapa kanisani akasema mimi nimekubali nitamtii huyu bwana Maulidi mpaka mwisho, mpaka siku ambayo Yesu atarudi. Lakini akitoka hapo, ukiangalia tabia zake na mwenendo wake, hazionyeshi kumtii bwana Maulidi. Na nikuonyeshe kutoka kwenye maandiko kwamba utii ni matendo au ni umekaa kivitendo zaidi kuliko kimaneno zaidi. Ni pale unapoona maneno kama haya, alijifanya, akatwaa namna ya mtumwa, akawa. Unaona hayo maneno, alijinyenyekeza, akawa. Unavyoona alijifanya, akawa, alitwaa namna, si alifanyeje, akajinye. Yote hayo yanaashiria utii umekaa kivitendo sana kuliko kimaneno sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la mwisho, utii una viwango. Kutoka kwenye maandiko utaona utii una viwango. Na nikisema utii una viwango, maana yake unaona Biblia imesema Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata maana yake kiwango cha juu cha utii ni mtu kuwa tayari kusacrifice uhai wake, kusacrifice maisha yake kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. You are ready to give yourself away kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Uko tayari kufanya lolote, ikiwemo kutoa hata uhai wako na maisha yako kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Una viwango. Kuna mwingine ni mtii mpaka pale ambapo Mungu atampa jambo ambalo alikuwa analitaka. Sasa hivi anaweza kawa ni mtii kwa Roho Mtakatifu, anafunga, ni mtii, anapokea maelekezo, ni kwa sababu hajainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho la kuandika hapo, kiwango chako cha utii kinaamua kiwango chako cha kuinuliwa. Kiwango chako cha utii Kinaamua kiwango chako cha kuinuliwa. Anasema akawa mtii. Utii wa Yesu ambaye alijishusha kuliko vyote, aliinuliwa kuliko wote, na kwa sababu hiyo amepewa jina lipitalo majina yote. Tujawahi kuona kiwango kikubwa cha hivi cha utii ambacho amekionyesha Yesu. Tujawahi kuona kwa mtu mwingine yote. Tujawahi kuona kwa mtu mwingine yote. Unaweza kusema mchungaji, mbona Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mtoto? Ni mtoto, sio yeye. Yesu alijitoa yeye, sio mtoto. Alijitoa yeye kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuonyeshe hasara za kutokutii. Nikuonyeshe tu hapa, nikutajia haraka haraka hasara za kutokutii. Hasara za kutokutii. Kukosa utii kunazuia madhihirisho ya baraka za Mungu juu yako. Kukosa utii kunazuia madhihirisho ya baraka za Mungu juu yako. Maana yake yote asiyekuwa mtii na kwa yale ambayo Mungu anayasema. Tafsiri yake ni kwamba ili jambo jipya lizaliwe ndani ya huu msimu ni uwe mtii kwa maelekezo madogo madogo na makubwa makubwa ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anakupa kila siku. Unaweka utii kwenye maelekezo madogo madogo na makubwa makubwa ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anaweka kwenye moyo wako kila siku. Unaamka ujisikii kula ndani ya mwezi huu, unafunga. Unashangaa usiku wa manane unasikia kuomba, unaamka unaomba. Unashangaa unapata kiu ya kukaa uabudu hata masaa mawili, unafanya hivyo kwa sababu kitakachokupeleka kwenye madhihirisho ya baraka ndani ya mwezi huu wa 8 ya mambo mapya ambayo unataka yatokee ni obedience, utii. Alafu ona, nimesema utii unakupeleka kwenye madhihirisho ya baraka za Mungu. Ndio maana ile Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, mtaniwekea kwa Kiingereza Torati, Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza na wa pili, mtaniwekea kwa Kiingereza King James. King James ni kuonyeshe ukitii nini kinatokea. Ukitii nini kinatokea. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa nikusomee kwa King James, anasema hivi, anasema and it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of God, anasema of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day. Umeona hilo eh? This day. Kwa Kiswahili anasema ni kuagizayo leo, leo. Kwa hiyo utii ni jambo linalohitajika leo, sio kesho. Ni leo, ni kitu cha sasa. Ni kitu cha sasa. Ni kitu cha leo, sio cha baadaye, cha sasa. Anasema that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Sasa mstari wa pili mimi ndo nautaka. Anasema and all these blessings. Maana yake baraka yote ya Mungu unaifahamu. Anasema all these blessings shall come on thee and overtake thee. Baraka hizi zitakuja na kukuovertake. Mtu ambaye baraka huwa zinamtangulia, zinamuovertake, ni mtu ambaye ameamua kuwa mtii wa hapo kwa hapo. Leo leo jambo hilo halipoi. Mungu akimwambia halipoi, amemwambia mtoe Isaka sadaka alfajiri na mapema, ameshaamka, amemchukua, yuko naye mbio mbio kuelekea kwenye mlima ambao Mungu amemwelekeza. Utii utakupeleka kwenye madhihirisho ya baraka za Mungu. Anasema and all these blessings shall come on thee and overtake thee if thou shall hearken unto the voice of the Lord thy God. Alafu anaendelea kuzimimina sasa, anaendelea kuzielezea hizo baraka nyingine zote. Lakini jambo lingine, utii, utii, utii. Utii utakupeleka kwenye nini? Kutokutii kutakupeleka kwenye nini? Kutokutii kunafunga njia za miujiza na matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Kutokutii kunafunga njia za Mungu na utendaji kazi wa Mungu wa miujiza na matendo makuu kwenye maisha yako. Tafsiri yake ni kwamba utii ndio ufunguo wa utendaji wa miujiza na matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Usipotii umepoteza miujiza. Ukitii umepata miujiza. Mwangalie Yakobo. Yakobo alipewa maelekezo na malaika wa Bwana, chonga chonga vijiti, fanya fanya hivi, weka hapa, wakati wanyama wanakunywa maji na wakiwa wanapandana pale kuna kitu fulani kitazaliwa. Na alipotii hivyo vitu vilizaliwa. Maana yake ukipoteza utii umeondoka kwenye madhihirisho ya miujiza na matendo makuu ya Mungu. Yohana sura ya 2 ule mstari wa 5 hadi wa 10.
Yohana sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Nina summarize tu haraka haraka. Yohana sura ya 2 ule mstari wa 5 hadi wa 10. Anasema hivi. Anasema mama Yesu akawaambia watu wale, lolote atakalowaambia fanyeni. Hebu sema fanyeni. Anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Alafu mstari unaofuata Yesu akaanza kuwaelekeza. Bwana, nendeni mkajaze mabalasi maji. Baada ya pale anamwambia chukueni maji ya kwenye mabalasi mpelekeni mkuu wa meza. Ukiangalia hakuna logic ya kinachohitajika na Yesu anachowaelekeza. Hakuna logic. Heti umeagizwa, mnaambiwa kwamba vinywaji vimeisha, alafu Yesu anakuambia msiende kushughulikia vinywaji, kajazeni maji kwenye ndoo za chooni kule, ndoo za kunawia, kajazeni maji kwenye ndoo za chooni kule. Yesu, hao watu wataendaje kukojoa na hawajanywa kitu saa hizi? Wanahitaji divai kwanza, wanahitaji kunywa kitu ili waende chooni. Unatuambia tupeleke maji chooni. Nisikilize, Mungu akikwambia, as long as ni Mungu amekwambia, unachoweza kufanya ni kutii. Mungu asemi kitu ili mjadiliane. Wakati mwingine asemi ili uelewe sana, ila anasema ili utii. Utii wako ndio utakupeleka kwenye kuelewa nini Mungu alikuwa anamaanisha wakati anaongea na wewe mwanzoni. Kuna wakati hautaelewa kila kitu mwanzoni, ila utii utakupeleka kwenye kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anamaanisha wakati alipokuwa anaongea na wewe. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo anasema akawaambia mtii. Wale wanafunzi wakawa wanafuata, akiambia beba maji peleka kwenye mabalasi, wanabeba, wanapeleka kwenye mabalasi. Baadaye wanaambiwa haya, beba, ingiza ndani. Yesu, bora ungetuambia tuyabebe haya maji straight kutoka bombani, tuyapeleke kwa mkuu wa meza. Tumeyaingiza chooni tayari, mahali pa kutawazia na kunawia tumeyaingiza kule tayari. Safari tunaingizaje ndani? Yesu, hii ni harusi, watu wataanza kuharisha hapa. Ila wanafunzi walikuwa hawajadili chochote. Wameshasikia maelekezo ya Mariamu ya kwamba lolote atakalowaambia fanyeni, sio jadilini, sio fikiria fikiria kwanza. Hakuna majadiliano. Mungu haongei mjadiliane, anaongea upate cha kufanya. Sasa wakachota na yale maji wakabeba kwenye mabalasi, hao mbio mbio kupeleka kwenye mkuu wa meza. Wakiwa njiani wanampelekea mpaka maji yanafika kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza anapewa, anaonja. Sidhani kama hii divai wanafunzi wa Yesu walikunywa, sidhani. Ila kule ndani mkuu wa meza alivyopewa akaonja ili athibitishe sasa ili divai itembezwe itembezwe itembezwe. Huyu ni mwenyekiti wa kamati alikuwa pale na harusi. Na in fact ukimwalika Yesu kwenye sherehe yako kama walivyomwalika wale walikuwa hawajui kwamba Yesu ana watu wengi. Wameandaa vinywaji vyao vichache, Yesu anakujaga na rundo na timu la watu. Kuna watu walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ni watu wa mikate tu, ni watu wa misosi tu. Kwa hiyo akisikia tena wamesikia amealikwa kwenye harusi, na Yesu ndo anayesemaga njooni wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Mizigo mingine ni hiyo, ni njaa. Wamevamia sherehe ile. Ndio maana Mariamu alikuwa wa kwanza kumfuata Yesu. Bwana wewe, sherehe watu umeingilia hapa na wanafunzi wako hao wengi, fanya kitu hapa. Bila hivyo utatuchafulia jina huku mjini. Utasema ukuja kuharibu harusi ya watu. Sasa tufanyeje haraka haraka? Huo ukawa mwanzo wa miujiza ambayo Yesu aliifanya. Na Yesu huyu hajabadilika. Hata leo akitaka kutendea muujiza, kuna sehemu yako ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa alivyopewa mkuu wa meza akanywa. Anasema watu tumezoea kuona wanaandaa divai iliyo njema mwanzoni na mwishoni wanaleta divai iliyo dhaifu. Lakini tunashangaa wewe ni wa ajabu sana, umeandaa divai iliyo njema mwanzo mpaka mwisho. Tafsiri yake ni kwamba utii utakupeleka kwenye divai iliyo njema mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako. Kila siku, yani ukiwa mtii kila siku, ukiwa mtii kwa kile ambacho Mungu anakuambia, utakufanya ukae kwenye divai iliyo njema na sio iliyo dhaifu. Tafsiri yake ni kwamba utaondoka kwenye mambo mengi ambayo yanaleta udhaifu na utaendelea kwenye mema tu, mema tu, mema tu, mema tu, mema tu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utii unakupeleka kwenye madhihirisho ya nini nimesema, ya matendo ya miujiza na utendaji kazi wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Utaona pia mahali pengine Yoshua na wenzake wanapewa maelekezo wauzunguke ule ukuta mara 7, na walipoamua kuuzunguka, Biblia inasema walivyofanya yale maelekezo kama walivyoambiwa, anasema ule ukuta ulishuka na njia ikapatikana na Yeriko ikawa imefunguka jumla. Jambo lingine, kukosa utii, kukosa utii, kukosa utii, kukosa utii, kukosa utii kunafanya neno la Mungu lisifanye kazi kwako. Kukosa utii kunafanya neno la Mungu lisifanye kazi kwako. Kukosa utii kunafanya neno la Mungu lisifanye kazi kwako. Kukosa utii kunafanya neno la Mungu lisifanye kazi kwako. Maana yake yote ambaye neno la Mungu halitafanya kazi kwake ni mtu ambaye amekosa utii. Na utii nimekuambia umekaa kivitendo sana kuliko kimaneno sana.
Petro anaambiwa nenda ukatupe nyavu. Petro anasema kwa neno lako nitakwenda. Maana yake angeacha kwenda, lile neno lilokuwa limetamkwa lisingefanya kile ambacho Yesu alikuwa amekisema, ya kwamba atapata samaki wengi. Kukosa utii kunafanya neno la Mungu lisifanye kazi kwenye maisha yako. Sasa jambo la mwisho, kukosa utii. Kukosa utii kuna uondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kukosa utii kuna uondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Na uwepo wa Mungu ukiondoka, umekosa miongoni mwa vitu vya muhimu sana. Yohana ile sura ya 8 mstari wa 28 na wa 29. Mstari wa 28 na wa 29. Kukosa utii kuna uondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako au kwenye biashara. Ukikosa utii kwenye hiyo biashara ambayo unafanya, ukakosa kuitii sauti ya Mungu, uwepo wa Mungu unaondoka. Sasa hapa anasema, basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Maana yake mimi ni mtii. Kile ambacho Baba ananifundisha au ananiambia nikakiseme, ndio hicho hicho nakisema. Kile ambacho mchungaji ananiagiza nikakiseme, ndio hicho hicho nakisema. Kile ambacho ninaagizwa na Mungu nikiseme, ndio hicho hicho nakisema. Alafu mimi namwamini Mungu hata kwenye ile andiko kuna watu baba yetu ameongea pia vitu vingi, ametoa unabii wa kila namna, jinsi ambavyo Mungu alimuongoza na akamwambia. Kuna majira yanakuja watu watajua ya kwamba yeye ndiye, na alikuwa hafanyi kitu kwa mapenzi yake bali kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu Yesu alitii mstari wa 29, angalia anasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Maana yake unapokuwa mtii unafanya yule aliyekutuma au aliyekupa maelekezo au aliyekupa maagizo awe pamoja nawe. Mungu anatembea na watu wenye utii. Anasema yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Malizia hapo kanisa. 1 2 3 twende. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Maana yake natii na kukubali yale yanayoniambia na kuyatekeleza. Tafsiri yake ni kwamba kama hauingii kwenye upande wa utii na utekelezaji wa yale Mungu anayokuambia, usitarajie Mungu kuwa na wewe siku zote. Mungu atakuacha muda wowote. Atakuacha muda wowote. Ni utii unafanya uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe. Lakini pia kukosa utii kunafanya nguvu za giza ziwe na mamlaka juu yako. Yaani kukosa utii kunafanya nguvu za giza ziwe na uwezo wa kukushughulikia mpaka umekoma. Kila anayekosa utii, nguvu za giza zinakuwa juu yake. Kwa nini zinakuwa juu yake na zinakuwa na mamlaka ya kumdhuru au kumfanyia chochote? Ni kwa sababu na zenyewe pia ni roho za uasi, zilikosa utii. Zilikosa utii. Na sasa wale ndo waasi wa kwanza wamebobea, lakini pia ni waasi wenye nguvu. Watakushughulikia wanavyoweza mpaka umekoma. Nakumbuka mtu mmoja Paulo anasema kwenye kanisa, anasema lakini na huyu nadhani ilikuwa ni Iskanda. Huyu bwana nimemwachia shetani amfundishe adabu. Mwachia shetani amfundishe adabu. Ili mwili wake upigwe pigwe, lakini roho yake iokolewe, anyooshwe vizuri kwanza. Subiri nikusomea andiko hapa. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ile ya 4 ule mstari wa 7. Naomba tusome tu kwa sauti. Anasemaje? 1 2 3, anasemaje? Basi mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani, naye atawafanyeje? Sasa hapo unaweza kuona ni kama sentensi mbili tofauti kwa sababu ya nukta, lakini tunaweza kuziunganisha hivi: basi mtiini Mungu na ndipo mtakapompinga shetani naye atawakimbia. Maana yake ukiondoa utii kwa Mungu, usije ukafikiri kwamba hizo ni sentensi mbili tofauti kwa sababu ya hiyo nukta, kwamba ukawaza kwamba kumtii Mungu ni kitu kinajitegemea na kumpinga shetani ni kitu kinajitegemea. Hamna. Kumtii Mungu ndio kunazalisha matokeo ya hicho cha pili unachokiona cha kumpinga shetani na akakukimbia. Kama wewe ni disobedient, ni mtu ambaye sio mtii kwa maelekezo ya Mungu, shetani anakuwa na mamlaka juu yako. Angalia Adamu alivyokosa utii kwa neno la Mungu, nini kilitokea baada ya hapo? Shetani alianza kuendesha uzao wake. Shetani alianza kuendesha maisha yake.
Unaanza kuona mabalaa na magumu yanapita kwenye maisha ya Adamu na familia yake. Na kutokea hapo ndipo shetani alipata nguvu juu ya mwanadamu, akapata mamlaka juu ya mwanadamu. Na maana yake hata leo anayetaka kutoka chini ya utumwa wa shetani lazima akubali kumpokea Yesu na akubali kuanza kuongozwa kwenye njia ya utii. Utii unaweza ukaamua pia ni kiwango gani unaweza kudhihirisha mamlaka ya Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Obedience. Sema utii. Sema kwa sauti utii. Sema kwa sauti utii. Aha. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Kukosa utii. Kukosa utii kunazuia majibu ya maombi. Kukosa utii kunazuia majibu ya maombi. Kunazuia majibu ya maombi. Kuna mambo unaweza ukayaomba, lakini kama ukikosa utii, majibu ya maombi yako yanazuiliwa. Na wakati mwingine sio yanazuiliwa hata na shetani. Ni kwamba shida sio kuomba. Wakati mwingine Mungu anaweka majibu ya maombi yako katika maelekezo anayokupa wakati ukiwa unaomba. Anakupa ndoto, anakupa wazo la kitu cha kufanya. Mara nyingi tunapoomba, Mungu anajibu kwa kuivuvia, anakuvuvia, anakuvuvia. Kuna wazo linakuja, kuna kitu kinakuja cha kufanya, kuna maelekezo yanakuja kupitia labda maono au kupitia ndoto. Hayo maelekezo hayo ndio yamebeba wakati mwingine majibu ya maombi yako. Maombi kama maombi hayana nguvu sana kama hautapokea kitu na ukakubali kukitendea kazi kile unachokipokea kwenye chumba cha maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 22. Angalia hapo. Anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake. Kwa sababu gani tukiomba tunapokea? Anasema ni kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Maana yake ukikosa utii unaondoka kwenye kupokea majibu ya funga. Hata ufunge siku 700 bila kula wala kula, kama hujafa basi hautapokea chochote. Kama huo mfungo hautakusaidia udili na wewe kwenye eneo la utii, hautapokea baraka yoyote au majibu ya maombi unayotarajia. Kwa sababu majibu mengine ya maombi yamefungwa kwenye maelekezo madogo madogo Mungu atakayokuwa anakupa. Maana yake usipotia hayo maelekezo umekosa majibu ya kile ulichokuwa unakiomba au unakitaka. Anasema basi lolote tuombalo twalipokea. Kwa nini? Ni kwa sababu tunazishika amri zake. Maana yake sisi ni watii, we keep his commandments. Anasema and do those things that are pleasing in his sight. Yale mambo ambayo yanampendeza na yanaupendeza moyo wake. Jambo la mwisho kabisa, kukosa utii kunafanya usiinuliwe na Mungu. Kukosa utii kunaleta kushushwa. Kushushwa kunafanya ushushwe, usiinuliwe na Mungu. Kukosa utii kunafanya ushushwe, usiinuliwe na Mungu. Kwa kusema hivi, nataka usimame tuombe. Tujiombee kwa dakika chache ya kwamba Bwana akupe neema ya utii. Akusaidie, akupe neema ya utii. Neema ya utii, ya kutii sauti yake, ya kutii maelekezo yake, na yale yote ambayo Mungu atakuagiza kwenye majira haya ili kuyafanya. Hayo ndio yamebeba muujiza na jambo jipya ambalo unataka litokee. Lakini pia ameahidi ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema. Hatufanani tunachokula kama hatujafanana kwenye utii. Hatufanani tunavyopokea kwa Mungu kama hatujafanana kwenye utii. Hatufanani kwenye madhihirisho ya baraka za Mungu kama hatujafanana kwenye utii. Hatufanani viwango vya kuinuka kwenye maisha kama hatujafanana kwenye utii. Sauli alipokosa utii kwa sauti ya Mungu akiwa mfalme, baadaye Mungu alitafuta mtu mwingine ambaye ni Daudi ambaye alikuwa na utii, akamuinua na Sauli akapoteza nafasi yake. Sema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti yako sema Baba katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba neema yako ya kutembea kwenye eneo la utii na kuyatii mapenzi yako yote na maagizo yako yote na sauti yako. E Bwana, nisaidie kwenye eneo la utii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya uasi, ya kutokutii maelekezo yako, ya kutokutii sauti yako, ninaiharibu leo kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila kiburi kinachonizuia nisiitii sauti ya Mungu, roho ya mazoea inayonizuia nisiitii sauti ya Mungu, leo iniachie, iharibike kwa jina la Yesu.
Kila moyo mgumu unaonizuia nisitii sauti ya Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninaamrisha, achia, niachie kila moyo wa jiwe, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, ninapokea neema ya kutii na kutii sauti ya Mungu na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Hebu anza kujiombea hilo ombi kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba Bwana, ninapokea neema ya kutii sauti yako, ya kutii maelekezo yako, ya kutii maagizo yako, ya kutii yale usemayo, ya kutii kila unachoniambia. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi pamoja na kanisa lako tunapokea neema ya kutii maelekezo yako, ya kutii sauti yako kwenye mambo yote utakayotuambia. Tunakataa kuhama kwenye chochote unachotuelekeza, kwenye chochote unachotuambia, tunakataa kuhama katika jina la Yesu. Rakatarabababababa yantarana mashandarababo yakataradabadaba yakandarabasaya yantarandarababa ashadabadababoria rekantarabasaya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tumeona ya kwamba utii unakupa mamlaka juu ya nguvu za giza na utendaji kazi wa adui. Utii, e Bwana nisaidie, niongeze kwenye eneo la utii. Umesema ya kwamba utii una viwango, nisaidie Bwana niwe mtii hata kiwango cha mauti kama ilivyokuwa kwa Bwana Yesu. Niwe mtii kwa mapenzi yako, niwe mtii kwa sauti yako. Nina ivani ya ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, nina ivani ya ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu kwenye utumishi wangu, kwenye uchungaji, kwenye biashara, kwenye siasa na kila mahali ambapo Mungu anataka kutupeleka mwaka huu. Tunavaa nia ile ile kama iliyokuwa ndani ya Kristo, tunavaa akili ile ile kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Anasema ni nani aliye na nia ya Roho? Ajuae nia ya Roho. Ni nani aliye na nia ya Kristo? Sisi tunayo nia ya Kristo, tunaivaa nia ya Kristo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye eneo la utii tunaamsha hiyo nia, hiyo akili yaanze kufanya kazi kuanzia sasa. Chochote ambacho kilikuwa kinatushikilia kwenye kujiinua ili kuzuia, ili kuondoka kwenye utii, chochote ambacho kilikuwa kinatushikilia ili tusikubali kushuka, tunakiamrisha, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu. E Bwana, ponda ponda mioyo yetu, ponda ponda mioyo yetu tena, tupe moyo uliopondeka na roho iliyopondeka mbele zako, ili kwa njia hiyo tuitii maagizo yako na sauti yako. Tupe moyo uliopondeka na roho iliyopondeka katika jina la Yesu. Baba, tupe roho iliyopondeka na moyo uliopondeka katika jina la Yesu. Tuondolee moyo wa jiwe, tuondolee moyo wa jiwe, tuondolee kiburi kwa jina la Yesu, tuondolee majivuno kwa jina la Yesu, tuondolee ujuaji kwa jina la Yesu. Tupe moyo uliopondeka, tupe moyo uliopondeka, utetemekao ulisikiapo neno lako na sauti yako katika jina la Yesu. Umesema ni mimi ninaketi juu sana, na mtu huyu ndiyo mtu ninayemwangalia na nitakayeketi pamoja naye ni yule ambaye roho yake imepondeka na moyo wake umepondeka na kuvunjika vunjika. Baba, nipe moyo uliopondeka, ponda ponda moyo wangu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ponde ponde moyo wako, ili kwa njia hiyo utii uzaliwe kwa wepesi kwa jina la Yesu. Kuna wakati sio rahisi kumtii Mungu, lakini mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, ponda ponda moyo wangu, ponda ponda moyo wangu katika jina la Yesu, ponda ponda moyo wangu katika jina la Yesu. Yakaradabashakana mama yantaradabababababa rekaradabashananama yekatarabasaka yantaradabadabadaba rekayantana mama eshataradabosa yekataranamasana rebosa ayakatarababosa yakandaradabasaya yantana mama mama. Anajivika nia ile ile, moyo ule ule, roho ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo katika jina la Yesu itende kazi ndani yangu kwenye eneo la utii. Roho Mtakatifu, nisaidie niwe mtii kwa maongozi yako, nisaidie niwe mtii kwa maelekezo yako, nisaidie niwe mtii kwa sauti yako. Andarabababa shandarabababa rakatarababa yantana mama mama mashanda kapararaba rekayantararaba. Bwana, ukiongea na mimi majira yote, nipe utii wa hapo kwa hapo, nipe utii wa hapo kwa hapo, nisikubali tu kwa maneno Bwana, nifanye kwa vitendo pia. Nakataa kuwa na utii unaoishia kwenye maneno. Utii wangu na kwenda kwenye vitendo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utii wangu na kwenda kwenye vitendo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ukiongea ninachukua hatua, ukiongea ninachukua hatua, ukiongea ninachukua hatua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaambatanisha miguu yangu na hatua zako, ninaambatanisha miguu yangu na hatua zako, ninaambatanisha miguu yangu na hatua zako, ninaambatanisha miguu yangu na hatua zako. Anasema Zaburi 17 ule mstari wa 15, Daudi anasema nimeambatanisha miguu yangu na njia za Bwana na hatua za Bwana, na kwa sababu hiyo Bwana akienda ninakwenda, Bwana akienda ninakwenda, Bwana akienda ninakwenda. Naambatanisha kaya masanda lekaradabasaka yantaradamanama yakataradabosa yekaradabaraba rikandaramamama esarabarababa rikadaramamama rikatarabasanda. Zaburi 17 mstari wa 5, nyayo zangu zimeshikamana na njia za Bwana na hatua zangu hazikuondoshwa. Nyayo zangu zimeshikamana na hatua za Bwana. Ninatembea kwenye utii, ninatembea kwenye utii ndani ya mwezi wa 9, natembea kwenye utii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natembea kwenye utii mwaka 2025. Kama kanisa tunatembea kwenye utii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wale wana wa kuasi tunawaangamiza sasa kwa jina la Yesu. Wale wana wa kuasi, wale ambao wameshupaza shingo zao kwa maamuzi yao, wamekataa kuisikia sauti ya Bwana kwa habari ya taifa, kwa habari ya kanisa, kwa mamlaka ya jina la Yesu na waporomosha, na fyeka wote, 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 na fyeka, na fyeka, na fyeka, na fyeka. Wale ambao wameuza utu wao tayari, wameuza utu wao kuzimu na wameamua kuiwakilisha kuzimu kwenye maisha yetu ya kawaida, naamrisha kwa jina la Yesu wafyekwe, wafyekwe, wafyeke. Na utuma upanga wa Bwana ulio mkubwa, ulio mkali na ulio na nguvu, na wafyeka kila mahali walipokaa, na wafyeka kila mahali walipokaa, na wang'oa, na wang'oa, na wang'oa. Kila asilopanda Bwana linang'olewa, na wang'oa kila mahali, kila mkoa na ng'oa, kwenye kila idara na ng'oa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa. Wale ambao wameamua kuuza na kuvaa nia ya shetani kwa maamuzi yao, sio kwa kutokujua, wameamua kwa maamuzi yao kuvaa nia ya ibilisi ya kukosa utii, ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ya kwenda kinyume na sauti ya Mungu, ya kwenda kinyume. Aya, kata shingo zao navunja, shingo zao navunja, wala watapata dawa, shingo zao navunja. Anasema yakatanama yantaradabadaba rakadabababa. Mungu hakuacha wale malaika walioasi, hakuacha, bali aliwashusha akawaweka katika vifungo vya giza. Naamrisha kwa jina la Yesu wale wote ambao wameamua kuvaa nia ya adui ibilisi shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakamata na shusha kwenye vifungo vya giza, nakamata na shusha kwenye vifungo vya giza. Achia njia ya Bwana, achia njia ya Bwana, achia njia ya Bwana. Unani wewe mlima mkubwa uliyekaa mbele ya njia ya Bwana? Unani wewe unayepotosha mapito, unayepindisha njia, na kuamrisha kwa jina la Yesu na kuporomosha, poromoka kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tunamwagiza Mikaeli mkuu wa jeshi la Bwana kuanzia sasa awakamate wote kama alivyowakamata mwanzoni, awakamate wote wale walioamua kuvaa nia ya kutokutii mapenzi ya Mungu kwa gharama yoyote. Akamate kwenye taifa, akamate kwenye mtaa, akamate kila mahali kwa jina la Yesu. Na washushwe kuzimu saa hii, washushwe kuzimu saa hii, wafungwe katika vifungo vya giza kwa jina la Yesu. Sema amen. Baba, tunakushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen. Tukutane hapa tena saa 10:30.